Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji na wasikilizaji wa chaneli yetu hii ya KTV. Kwa majina rasmi naitwa Musa au Amiri Musa Fadhili, shekhe wa wilaya ya Mbogwe katika taasisi yetu ya BAKWATA. Naomba kualika ndugu zangu watazamaji Waislamu na sio kwa Waislamu na kipindi hiki. Tumo mwishoni mwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umoja tulioonyesha na upendo tulioonyesha, tunaomba hata baada ya mwezi wa Ramadhani tuendeleze wema wetu, kwani mtu mwema ndio mtu ambaye anayerithiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa katika vyuo vikuu vya maadili mema. Ramadhani ni chuo kikuu kinachoweka wanadamu kuwa katika mafunzo ya maadili mema. Tumesaidiana, tumelishana, tumefuturishana. Hii nyendo tulizokuwa nazo hizi, ni waombe ndugu zangu Waislamu tuendelee, na pia tusiache ile kanuni tuliyofundishwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwisho wa Ramadhani, Waislamu tujitahidi kutoa zakatul fitri, tuwafuturishe, tuwape chakula wale ambao hawawezi kusherekea sikukuu. Toa kilo 2.5 kulingana na idadi ya familia ulionayo nyumbani, watolee ndugu zako, watolee wanao, mkeo na jamii inayokuzunguka ambayo imekaa kwako. Lakini kufanya hivyo faida yake ni nini? Inakupelekea kuondolewa dhambi ndogo ndogo za usengenyaji, za usemaji. Wakati umefunga labda ulighafirika ukamsengenya mwenzako, basi toa hiyo zakatul fitri uweze kuondoa hizo dhambi. Na tunaambiwa funga yetu bado itaning'inia, haitofika mbinguni mpaka pale tu wale wenye uwezo watoe zakatul fitri ili kuwaingizia maskini furaha, mayatima wafurahi, wajane wafurahi, maskini wafurahi. Ndugu yangu mtazamaji, unasikiza kipindi chetu cha leo kupitia chaneli yetu hii pendwa, niwaombe sana muwe makini na hii funga ya Ramadhani. Hii inahitaji upendo, ukarimu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wayutimuna ta'ama ala hubihi miskina wa yatima wa asira. Watu walikuwa wanatoa vyakula vyao hali ya kuwa wanavipenda, wanawapa maskini, wanawapa wafungwa, wanawapa mayatima. Kwa nini walifanya hivyo? Wanatafuta radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini faida ya pili, unapomsaidia mtu kumpa chakula, maskini anapata kufurahika katika moyo wake. Kwa hiyo tuendeleze wema wetu, kila mmoja awe sehemu ya faraja kwa mwingine. Lakini jambo la tatu, faida ya zakatul fitri kumpa mtu chakula na yasherehekee kwa furaha ni kutengeneza mapenzi. Yani unampa mtu upendo na ajihisi kwamba naye hapa katika jamii hajatengwa, na ajihisi naye ni binadamu kama binadamu wengine, ana haki kama za watu wengine. Lakini la mwisho, kumsaidia mwenzio ni ile kukuza jamii yetu ya umoja. Jamii inaonekana jamii tuna lengo moja, tuna dhamira moja, tunapendana. Kwa hiyo baada haya kuyazungumza, nitawaomba sana watazamaji, wasikilizaji, hebu fuatilieni vipindi kupitia chaneli yetu pendwa hii ambayo imekuwa ni neema yetu katika wilaya yetu ya Mbogwe. Fuatilieni mzione, mtapata vipindi vya mbalimbali vya dini ya Kiislamu na mahubiri mengine mbalimbali na sera nzuri mtazipata kupitia chaneli chetu pendwa. Lakini lingine, tangazo langu, tutakuwa na sala ya Idi itasaliwa viwanjani hapo Masumbwe. Tunaomba kushiriki Waislamu wote, tusali pamoja, na baada ya hapo tujumuike pamoja kwenye baraza la Idi, wote tujae pale. Tutakuwa na mbunge wetu, tutakuwa na wenyekiti wa chama cha siasa, tutakuwa na kila aina ya watu, mkuu wetu wa wilaya tutakuwa naye. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu Waislamu, na sasa kipindi hiki cha leo, Mwenyezi Mungu akubarikini na kila mmoja atie nia yake kufuatilia kipindi hiki ili aweze kuelimishwa na aweze kufanikiwa. Wabillahi tawfiqi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.